Ninaanza kuzidi kumshukuru Mungu kwa sababu nilitoa ahadi ya watoto 10 10 kila mwezi tangu mwezi wa 6 nilipokanyaga hapa, na leo mwezi wa 12 namshukuru Mungu nimetimiza watoto wote 60. Si tu kwamba kuwa wamefanyiwa operation, bali kwa kuwagharamia na hatimaye kurudi majumbani mwao kupitia wananchi na wapenzi na wakereketwa wa maendeleo wa mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mipaka ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hilo namshukuru sana Mungu na nawashukuru sana walioweza kutoa, na kwa kweli nazidi kuwamsihi Mungu aendelee kuonekana kwenye maisha yao, ya kwamba nao watakapokuwa wahitaji, Mungu akainuliwe watu wengi watakaosimama kujibu mahitaji yao kwa wakati huo. Lakini mwenyekiti wetu wa kamati ni kwamba siku nilipokuja na rafiki yangu balozi wa UE, namba ya watoto 500 ambao tayari wameshafanyiwa vipimo, lakini kinachotakiwa ni pesa, ni kubwa na inahitaji wote tushikane mikono ili kuweza kuitatua changamoto ambayo inawakabili hawa ndugu zetu. Ndio pale nilipotoa ahadi mbele ya waziri wetu wa afya Ummy Mwalimu ya kwamba nitaenda kuandaa timu inisaidie kutafuta bilioni 1 itakayogharamia matibabu ya watoto wote 500 mwaka 2020. Maana yake mwaka 2020 Profesa Janabi na timu yake wasiwaze tena pesa, wawaze tu ratiba ya kufanya operation kwa watoto hawa, na watoto nao wasiwaze tena pesa, bali wabaki kumwomba Mungu kupitia dawa na utaalamu ambao wameweka ndani ya fahamu ya madaktari wetu wapate kurejeshwa afya. Jukumu hili sio dogo. Sasa sio jukumu la kimamlaka, sio kwamba unatumia nguvu ukuu wako wa mkoa, polisi kuwatisha watu watoe, bali ni mguso wa kimungu ambao unaweza kumgusa kila mtu na kuona na sababu ya kufanya jambo jema kwa rafiki, jamaa, hata kwa mtu asiyemfahamu, bila kutegemea chochote kutoka kwake, kwa maana ya kutegemea malipo. Na Dr. Kimei, ufahamu Watanzania wengi hatuna utamaduni sana wa kutoa, kwa sababu hupenda kutoa kwa watu wanaotuhusu, hupenda kutoa kwa watu tunaotarajia kupata kitu kutoka kwao, lakini hatupendi kutoa kwa mtu ambaye hatutarajii kutoka kitu kupata kwake au hatumfahamu. Hili jambo sio rahisi sana. Sasa ni jambo ambalo tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe ya kwamba tutoke kwenye utamaduni wa kusaidia watu tunaowajua, tutoke kwenye utamaduni wa kusaidia watu tunaotegemea fadhila kutoka kwao, twende kwenye utamaduni wa kumsaidia mtu usiyetarajia kukupa kitu. Iwe ni sehemu ya kudumisha udugu wetu, kuonyesha utu wetu na thamani ya Mungu aliyetuumba na kutupatia uhai. Hili ndio jambo ambalo linaweza kuwa jipya lenye changamoto, kwa sababu ni mfumo ambao watu hatukutarajia. Hapa nikiwa kama mwanasiasa au kiongozi mkubwa au mfanyabiashara mkubwa, nikiugua hapa utaona watu wengi wanajitokeza. Huyu ndugu yetu bana, tumchangie asafiri, afanye nini. Lakini kwa mtoto ambaye hata mama yake humjui na yamkini mwingine ni yatima, unampita kama vile haumuoni, huna hata sababu ya kupoteza muda wako, na hata akishika nguo yako unahisi kama anaichafua, kwa sababu wewe umeshapiga suti, perfume, umenyoa nywele zako vizuri, au umepiga wiki lako safi. Kwa sio utamaduni mzuri sana ambao tumekuwa nao, lakini nitamani sasa tuanze kurejea kwa watu ambao hatutarajii kupata kitu. Ndio maana ningesema tu, ningekuwa mwanasiasa anayetafuta ubunge, ningebaki kutafuta watu wa jimbo linalonihusu, lakini sio huko. Ningekuwa natafuta uongozi mwingine, ningebaki kutafuta watu wa aina fulani, nikiwa na matarajio ya kwamba hawa watu nikiwasaidia kesho watakuja kunipatia kula. Ila kwetu sisi ambao tunamtumainia Mungu, tuna imani ya kwamba kumgusa mtu mwenye uhitaji ambaye mama yake amekuwa analia usiku na mchana akimwomba Mungu apatikane mtu mmoja atakayejibu ombi lake kwa kuonyesha ya kwamba Mungu yupo, kwa sababu akitoka hapa wakiwa wazima watabaki kusema Mungu hakika yupo. Nakumbuka mara moja nilikuja hapa kutana na baba mmoja ametoka Simiyu, amelala kwenye benchi kule kwa muda wa kutosha, na naambiwa sasa hivi subiri, ratiba yako bado, na lazima utafute kiwango fulani cha kuongezea gharama. Ananiambia nimegoma, siondoki, na sina hata nauli ya kunirudisha Simiyu, lakini pia hata uhakika wa chakula hapa nilipo sina, na mtoto wangu huyu ni matarajio yangu angefanyiwa operation tangu mwezi wa 3, sasa ni mwezi wa 8. Sikubali kuondoka, mkuu wa mkoa anahitaji msaada. Wako waliokuja hapa wengine kwa kuchangiwa nauli na kanisa, lakini wakina mama tumekumbuka wiki iliyopita nilikuwa hapa, walivyokuwa naeleza jinsi gani ambavyo walikuwa wanapigana, kwa nini mtoto wangu asiwe wa kwanza kufanyiwa operation. Wanagombana mpaka na madaktari. Daktari naye anaangalia uwezo walionao na kiwango kilichopo, lazima kuna watu watabaki tu. Sasa nani abaki na nani afanyiwe mtoto wake operation? Kwa hiyo ni maumivu makubwa ambayo kama kila Mtanzania akiamua kuvaa hicho kiatu, akaamua kuingia kwenye hiyo hali, ye mwenyewe ataona umuhimu wa kutoa, kama alivyomsema mzee wangu, hata shilingi 1000 ikasaidia kurejesha matumaini mapya. Kwa hiyo ndio sababu ambayo nilifikiria nikasema nisihangaike peke yangu, nitafute watu wa kunisaidia, watu wenye heshima, watu ambao swala la kutoa sio kwamba wanalianzia kwangu kwa sababu ni mkuu wa mkoa, bali ni tabia yao. Na ndio maana kamaona Dr. Kimei ni miongoni mwa watu wa kuigwa kwa mfano, kwa kuwa na moyo wa kusaidia, na yeye awe sehemu ya timu ninayopambana kuhakikisha kwamba tumetibu na kuondoa tatizo la watoto 500 ifikapo 2020 mwezi wa 12 kama leo hii. Manake leo tuna celebrate ya kwamba tumetimiza ndoto na ahadi ya watoto 60 ambao wamesharejea majumbani mwao kwa commitment niliyoweka mwezi wa 6. Natamani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu 2020 mwezi wa 12 mimi na kamati yangu na timu nzima ya Profesa Janabi tu celebrate kwa watoto 500 ambao tumepambana na hatimaye wamefanyiwa operation kwa niaba ya Watanzania. Niendelee kukushukuru sana Dr. Kimei. Najua una kazi nyingi pamoja na kwamba umestaafu, lakini kazi hii niliyokupa si kazi ya malipo, ni kazi ya fedhea kidogo, kwa sababu kazi ya kuomba sio kazi rahisi. Ni kazi ya kupoteza utu wako na heshima yako na kumnyenyekea aliye nacho ili aweze kukusaidia kufanya jambo ambalo unaliona kwako ni muhimu, lakini kwake wakati mwingine halina kipaumbele. Timu yako yote akiwemo na mzee wangu, kuna kina Frenki, kuna kina Dickson, ni timu ambayo nimeipa kazi sio rahisi sana, na imani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atafungua milango, watu wema wenye mapenzi mema watatunga mkono na hatimaye kutimiza ndoto hii. Nawashukuru sana kwa kuikubali na naomba Mungu azidi kuwapa afya njema, muendelee. Nakumbuka kwenye kamati moja iliundwa na TFF na mimi nikawa mwenyekiti wa ile kamati ya kusaidia Taifa Stars kupata ushindi wa kwenda AFCON. Nilikuwa kumana changamoto kama za kwako hizi. Watu mara wako busy, commitment zao wanakuambia tuko pamoja na nini. Wakati mwingine mnakuwa na group la WhatsApp hata ajibu message. Lakini siku Taifa Stars iliposhinda tukapata mwaliko wa kwenda State House. Wajumbe wote walikamilika kwenye kamati ile. Kwa moyoni mwangu nikapata picha ya kwamba tunao watu ambao kwa sababu ya kitu fulani kinachoonekana kwenye macho ya mwili ndio wanaona ufahari. Lakini Dr. Kimei na timu yako nakuahidi, hii kamati hautaitwa Ikulu, bali kwenye kiti cha enzi cha Mungu aliyeumba mbingu na nchi, jina lako litakuwepo.